Kajala ameendelea kufurahia penzi lake na Harmonize baada ya kuweza kurejeana, kama ambavyo umekuwa ukiona baadhi ya posti zake ambazo amekuwa akiziposti sasa hivi akiwa nyumbani kwa Harmonize. Kupitia Insta story yake amekuwa akishare video tofauti tofauti akipata breakfast nyumbani kwa Harmonize. Sasa siku ya leo kuna posti ambazo ameziposti, inaonekana ni Throwback Thursday, kama ambavyo unajua leo ni siku ya Alhamis. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo Harmonize aliwahi kumpeleka kipindi wakiwa na mahusiano, na ilikuwa ni kwenye mbuga ya wanyama kama ambavyo unatazama hiyo picha ambayo ameshare kupitia Instagram page yake. Sasa baada ya Kajala kuposti hivyo na kuandika kwamba anatamani Harmonize amrejeshe tena huko kwenda kuenjoy, kuna ujumbe ambao Irene Uwoya ameuandika na ikasemekana kwamba anampiga dongo Kajala. Watu wakaanza kusema kwamba aise, Bongo Movie amtakiani heri. Yaani mwenzenu karudi kwa bebi wake, mmeanza maneno, oh, sijui anaweza kaombwa msamaha mpaka nini, lakini mwisho wa siku Harmonize akawa anamdanganya. Jamani, kwa kile kilio ambacho Harmonize amelia vile, anaweza akawa anamdanganya kweli? Kupitia Instagram page yake Kajala aliposti hiyo picha akiwa amekaa, afu nyuma yake kuna wanyama na kuandika take me back au basi, yani take me back, kama vile emoji vya kucheka, akasema au basi. Na kwanza alivyoandika hii take me back akimaanisha kwamba arudishwe tena, watu wengine wakaitafsiri ambavyo Harmonize alikuwa akiandika, oh Frida my love, take me back, sijui bring me back jamani, sijui nini nini, unazikumbuka zile. Kwa hiyo watu wakanasema umeamua kumcheka bebi wako, lakini alichomaanisha arudishwe tena huko kwenda kuenjoy. Sasa so baada ya kuposti vile, niliona comment za watu mbalimbali. Moja kati ya watu ambao walicomment ni rafiki yake mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Zanana. Yeye alisema kwamba please take her back, lakini wakati huu asiende peke yake, aende na mimi. Niliona pia Aunty Ezekiel alimuuliza, baby, hao wako hapo nyuma yako au sielewi? Kajala akamjibu, uoni nimekaa kama naruka, kwa sababu ya wanyama waliopo hapo nyuma kwamba haogopi. Ndo akamwambia wapo nyuma yangu, uoni nimekaa kama naruka, naogopa. Kwa hiyo ndicho ambacho alikiandika Kajala, na watu wakaanza pale kwenda kumkomentia, wanamwambia enjoy mama, ndo muda wako, sijui nini. Ile ilikuwa ni throwback, ni picha ambayo ameishare, alipelekwa na Harmonize kipindi kimepita. Sasa Irene Uwoya yeye alikwenda kuposti picha akiwa yupo kwenye ngazi za jengo fulani hivi, amepiga zake pensi ya jeans pamoja na top nyekundu na kuandika kwamba yani mwanaume anaweza kuomba msamaha akalia na kuzimia juu na bado akawa anadanganya. Umeelewa kwamba yani mwanaume kama amekukosea anaweza akapiga magoti akalia we mpaka akazimia, lakini bado akawa anakudanganya. Yani anakuaktia na kuigizia uonekane kwamba yani anajutia alichokifanya, lakini mwisho wa siku akawa bado anakudanganya. Hicho ndicho ambacho amekiandika Irene Uwoya, na watu wakaanza kusema kwamba yani kuona tu mwenzenu ana enjoy na Harmonize mmeshaanza vijembe. Wewe mbona uko busy na mambo yako? Nani ambaye huwa anakufuatilia? Kwa nini leo uje uanze kumsema mwenzako, oh sijui ni kama vile Harmonize alikuwa akilia vile, lakini mwisho wa siku akawa bado anamdanganya. Ila sidhani kama Irene Uwoya moja kwa moja alikuwa akilipeleka dongo kwa Kajala. Ni ujumbe tu kama ujumbe mwingine, kwa sababu pana ukweli ndani yake. Kuna muda hawa viumbe jamani wanaweza kuwa kweli anafanya hivyo na akawa anakudanganya. Kwa hiyo aliamua kushare ujumbe hivyo, ila baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba anamsema Kajala. Tupe maoni yako katika hili, wewe unalizungumziaje ujumbe wa Irene Uwoya, lakini pia kile ambacho amekiandika Kajala na namna ambavyo ameendelea kufurahia penzi lake akiwa na Harmonize.